Eh, Poa.
Mambo? Unajua mimi nakwambia tu maneno ya hii dunia vinakuanga.
Eh, ya gani hiyo?
Si nikwambia ndakundia mafuta ya kujipaka. Wewe ni ng'ombe ulikataa tutaki ng'ombe.
Eh, sipakangi
Kumbe unasema unataka mafuta gani unataka kujipaka?
Mimi napakanga Vaseline, Valon. Hizo vitu hizo.
Tunajipaka Vaseline, Valon na Fair.
Valon. Ah, sipakangi hizo.
Sasa waachana na hizo. Kwanza niko na pesa hapa.
Leta.
Si nikwambia sasa hii maisha ni betting tu.
Eh, najua.
Nimebeti hapo. Hata nimetaka hata nikutengeneze hii nywele. Sasa hata unaona hii, nilikuwa nataka sasa nikapata nduvi. Hii waachana hizi nataka
Shemo, Shemo. Hivyo ndio umeamua mimi ama yeye?
Kuamua nini?
Umeamua mimi ama yeye?
Haya. Mimi nimeshapanga maneno, tunapanga maneno ya harusi. Sasa uone. Wewe yako si tulimalizana. Oh. Wewe mambo yako tulimalizana. Ama wewe mimi sipati sitaki.
Umeamua mimi ama yeye?
Mimi sitaki watu wenye wanajifunga leso. Nikukataza.
Leso muende. Ama wanakaa Waluya ya ugali.
Hata ndio nashangaa.
Enda.
Wacha aende.
Mimi ama yeye?
Huyu wewe hapana.
Eh, wewe enda
Wewe ukiona sura yako ni huyu.
Kwanzia leo usifungi leso.
Hata wewe hata ukiacha kufunga, mimi ni ndio mama ndafanya na harusi. Sina haja na wewe, ona huyu. Sasa ndio nilikuwa nakwambia. Hii maneno ya dunia saa hii, wache kuhangaika. Sasa mimi ndio mwanaume tosha.
Eh, Ndio hiyo.
Hata nikitaka nikitaka kwa kijiji umesikia tu Lunala amesimama uwe mzie. Umesikia haya habari?
Eh, nimesikia ya habari. Eh.
Ah.
Bro. Uko na yule, uko na huyu. Hey, what happened?
Ngoja. Shida ni nini? Umechanganyikiwa ama
Shida ni kuwa mchepuko. Uko huku kwa huko. Hey, kwani wewe shida nini?
Ngoja. Umeniona niko wapi?
Yaani uko hapa uko huko.
Ai, wachani niko wapi? Uone tuko wapi?
Few minutes ulikuwa wapi? Few minutes ulikuwa wapi?
Nini?
Wacha nikwambie.
Eh?
Huyu ndio bwanangu.
Sasa acha nikwambie. Nikuchomea ama nini?
Nini?
Nicheze chini ama nini?
Wewe ucheze chini ucheze juu, mimi nimeamua, nimeshatangaza miezi miwili mitano imeisha, tumeshatangaza harusi tunafunga.
Ndoa njema.
Sisi Yetu haiharibikangi.
Ndoa njema. Ndoa njema.
Umaene msie ndio yake haribikaribika.
Enda.
Ah.
Sasa unaona babe, si ndio? Au watu kama hawa hawajielewi, wamejaribu huyu usijue kama unajua mama mwenye anatoka kwa tibu huko chini.
Namjua huyo mama.
Na si ni huyu jamaa ndiye alipewa huyo mama mwingine wa boli akaruka. Unarukaje mtoto wako?
Imagine alimruka.
Alimruka na sasa hata huyu mtoto sasa ni askari. Ako hela sasa.
Sasa mchukue mtoto wake.
Hata ndio nashangaa.
Eh, aende.
Eh.
Chukue hiyo mtoto.
Sasa nakwambia.
Eh.
Unaona imekuja.
Eh.
Kwanza utato sasa hii utapaka samawati, hii upake orange, hii ingine blue.
Eh.
Hata hivi viatu ni nuko supermarket Kitale sasa huku.
Eh.
Wewe ukiona zinakaa kwa mzee kwa.
Zinakaa tu poa. Ah, sasa sawa.
Sasa zinakaa kama mwe.
Eh.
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 Sasa mimi nakwambianga tu mimi ndio mwanaume tosha. Lakini babu yangu amenipatia kashamba kule nini? Nilikuwa nikupeleka huko penye tuende kupanda maragwe.
Huko shago huko.
Huko ushago. Hiyo shamba babu yangu amenipatia.
Eh.
Sasa hii nimepanga hiyo, nataka kujenga hapo nyumba.
Nyumba.
Wewe maisha ya landu tukubali tuende kuishi kwa rendo.
Bana, huyu land bana inakula pesa.
Unalipa nyumba 2400, maji nayo imepotea kwa plot, stima hakuna.
Eh. Eh.
Ah, chakula nayo imepanda, sukuma nayo imepanda bei, sukuma hakuna ya 10, sukuma 20 bob.
Ah, Eh.
Eh, hii maisha
Sorry for interruption. Sorry for interruption. Sorry for interruption. Lana.
Yes brother.
Kama siku bana.
Bana sisi tuko tunang'ang'ana.
Kuna mama hapa pole pole.
Eh, bana msalimu bwana anasema ati niko ati natembea na watu wenye Hapana,
Mnaongea ama mnagombana?
Tunaongea.
tunapanga maneno ndoa ya kesho bwana.
Unajua, niwaambie kitu. Nyinyi vijana,
Usiongee na nguvu bwana, wewe ni mwanaume bwana.
Nyinyi vijana kuna tabia inaendelea katika sana sana irika ya vijana yenyewe vijana hii. Ni kama nyinyi hamuelewi.
Mimi ni mumama.
Unajua saa zingine unapata
Huyu ni mama, mimi ni baba.
Saa zingine Saa zingine ni Sasa, okay, sikatai, lakini kuna kitu inaitwa kinga.
Bibi na bwana. Wa mama.
Kama mlianza kujisikia kitu kama hiyo.
Eh, rudia.
Hebu rudia.
Kuna kitu inaitwa kinga.
Eh.
Hiyo tunaisikia tu kwa redio.
So vile mko hivi mpaka hii miaka yenu mpaka hamjajua kitu kama kinga.
Ya nini? Watu wanataka familia, tunataka tulete watu wa kupiga kura hapa, nani anataka vitu kama hizo bwana.
Sasa nimekuja kupatia elimu maradufu.
Sasa nipatie.
Kinga yenye iko hapa ni ya kwamba wakati mnafanya hii tendo ya ndoa, at least kuzuia magonjwa, kupata mimba zile za haraka kwa watoto wa Shule tunatumia kitu inaitwa condom.
Ngoja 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 kwanza. Yaani unamaanisha sasa hutaki nipate watoto, hutaki tupate watoto?
Si ati hamtaki mpate watoto.
Eh, nieleze kwa ufupi nisaidie.
Lakini unajua lazima kuna kuzuia magonjwa. Unajua hizi magonjwa za zinaa. Wewe kitu cha kwanza shule sumeenda.
Nimetoka shule, nimesoma mpaka ukasema no school ahead bwana.
Eh bana. Eh, hizi mambo ya STIs umesikia vitu kama hizo?
Eh? Nimesikia kwa wingi sana.
Eh, sasa ndio kuzuia magonjwa kama hizo unatumia kinga.
Mm.
Ugonjwa kaa gani hiyo?
Kuna gonorrhea, kuna syphilis, kuna HIV.
Mimi sijaisikia hizo magonjwa.
Sasa
Wow.
sisi wenyewe sisi hata wenyewe hatuna vitu kama hizo. Hatujai kuwa na
Kuna
Sasa ndio maana niko hapa.
namna naye ataenda nje ama unapanga kutoka nje.
Mimi si
Eh.
Ndio kwa maana niko hapa.
siwezi.
Sasa kitu mfanye, mimi nimekuja, mimi ni mhudumu wa afya.
Eh. Wewe ni daktari ama ni assistant?
So nimekuja na kinga So kuwasaidia kabisa, nimewaletea hii mtakuwa mkitumia na hii naona itawasaidia kabisa, sawa.
Ah, bora.
Hii ndio kinga nimekuwa naongelelea. So mkiwa tendo ya ndoa, unavaa hiyo, sawa.
Sa, sasa unajua daktari akipeana dawa anapeananga na akisema na dose. Sasa wewe unatupatia na usemi dose tunameza aje mtatumia aje?
Hii si ya dozi.
Eh.
Hii ni hiyo ukishafika kwa kitanda unaivaa, alafu unafanya hii mambo yako, sawa.
Akimaliza kutumia aosha.
Kwa kidogo kidogo tu ama kila siku.
Of course kuna kubadilisha, utumii moja. So in fact ukitaka vizuri kuja kwa ofisi yetu pale kwa hospitali, tuko hospitali pale kwa soko pale juu, utatupata hapo, tutakupatia maelezo zaidi, sawa.
Sa, lakini sasa hutaki nipate watoto bwana.
Hizo umepeana ni ya nini?
Sisi ati sitaki mpate watoto, ni kuzuia magonjwa na kuelimisha vijana ambao wako pale nje ambao hawaelewi mambo ya kinga.
Eh. Mhm. Mm.
Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Sasa sisi tutaonana bana.
Ah, bro.
Ndio.
Tumeshukuru sana. Unajua tumekuwa na watu wa siasa wamekutana watuambie tu hii ndoa yetu iharibike. Lakini sasa kumbe ni mtu wa kawaida.
Ni hivyo tu bro.
Ah.
Sawa sawa.
Sasa umetusaidia sana.
Sawa.
Lakini msahau kuja kwa hospitali.
Mahali uendapo Mungu akubariki.
Amen.
Usaidie kwa wengine kama vile umetusaidia sisi.
Amen.
Hey. Huyu jamani kama kuna jamaa mzuri. Kama unaonaje? Yenyewe bora unajua kufuatia watoto huyu one by one, one by one.
Naona pia.
Unajua hata pia it makes sense. Juu ndio hata unaona watu wanalia kwa redio hata wanataka nini scholarship.
Eh.
Hata mimi ni fact nisikie sera zangu nikisema nikisimama tu governor.
Eh, nilisikia.
Hakuna mambo ya scholarship.
Eh.
Mtu amezaa watoto ako na watoto nne, mmoja ako form 1, mwingine form 2, kila mtu anataka scholarship.
Imagine.
Na sasa hapo wewe ni sasa nikisema niende niishi na huyo people anasema tu governor alete scholarship, wewe utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya.
Si nitakuwa nimefunja nyumba yangu niende kwa nyumba yenyewe.
Eh.
Sasa tufanye hivi. Wewe sasa enda kwenu, mimi niende nipange na watu wa kwetu mambo ya harusi.
Mm. Sawa.
Tunajua pia lazima ushughulike huko.
Sawa.
Eh, sasa niende nipange nione ng'ombe nileta ngapi, ili tupange magari ambayo itakuja.
Sawa.
Sasa wewe na nikwambia tu sasa hivi najua sijatembea na kitu, lakini unajua tu mimi hata na cash. Mimi M-Pesa ndio inafanya kazi.
Eh. Sawa.
Ama sivyo?
Sawa.
Sasa fanya hivi. Wewe wache tuona.
Tunaona.
Na ukipata huyo usiti yako mwambie sisi mambo tumemaliza.
Mm.
Mimi mambo ya harusi tunaanza kupanga.
Sawa.
Si usalimi mama nyumbani.
Sawa.
Nitatuma.
Haya.
Haya poa.
Poa.
Siku njema.
Haya.
Haya.